Maisha haya yamekuwa magumu. Mimi nimefiwa na mke wangu, niko peke yangu, siangalii pa kuenda kukanyaga wala wapi. Kwa umri huu sasa ninavyoelekea, natakiwa wanangu niwalisishe mapema, sijui kesho au kesho kutwa, kama na mimi naweza kawa haya wala, na inataka kwa sasa hivi ni kuwalisisha mapema. Chatonge, Chatonge,
Naam mzee.
njoo mwanangu, karibu mwanangu.
Asante. Naam mzee, maana nyumbani palilia palilia kidogo hapo nyumbani.
Sawa sawa. Hebu mwanangu mwite mwenzio Chaote.
Ah, sawa mzee, ngoja nimuite. Wewe Chaote.
Abe.
Mzee anakuita huko, hebu njoo kaa mchao. Anakuja mzee.
Abe baba.
Karibu mwanangu, kaa hapo kwenye kiti.
Asante.
Wanangu, nimewaita hapa,
Ndiyo.
nimeona kuwa mama yenu amekufa,
Ndiyo.
nimebaki mimi na nyinyi.
Ndiyo baba.
Mimi ndio baba ndio mama.
Ndio mzee.
Sasa hivi nimeona umri wangu umeenda, ndio wanangu.
Ni kweli.
Ndio mzee.
Kwa hiyo hapa ninachotaka, nataka niwalisishe mashamba.
Ndiyo.
Unasikia?
Ndiyo.
Wewe mwanangu, wewe ndio wa kiume.
Ndio.
Lile shamba lile ambalo tumepakana na yule baba na Mkonde lile, tunaifahamu?
Ndio nalifahamu mzee.
Lile ndio litakuwa la kwako. Na wewe mwanangu, kwa hakika leo una haki kupewa ulisisho.
Ndiyo baba. Ndiyo.
Kile kichuguu kile kikubwa ambacho kimepakana na marehemu Katatara, unaifahamu?
Ndiyo Ndiyo baba.
Na wewe kitakuwa cha kwako. Sasa mwanangu, sasa kuna ile eka tatu zile pale ambazo unazijua, tumepakana na yule mzee mmoja yule ambaye anaitwa Mwasomola, si mnafahamu?
Ndio nalifahamu.
Ndiyo baba.
Kwa kile mtakapofika mtaje mgawane katikati, hamna kumsumbua mwenzake.
Sawa.
Sawa nangu?
Ndio mzee.
Sawa nangu. Si mmesikia nilivyosema?
Ndiyo, tunakusikia.
Ndio mzee, tumekusikia. Asante sana kwa ulisi mzee.
Haya, sawa sawa.
Lakini mzee, ulivyozungumza kwamba sawa, baadaye unaweza kuwa umetoweka tukabaki mimi na mdogo wangu, lakini usingotupa ulisi kwa haraka haraka hivyo mzee. Siku ikatokea wewe haupo, mimi na mdogo wangu tukabaki, sisi tunaweza kugawana mashamba wenyewe kwa wenyewe.
We, wacha kauli yako, funga mdomo wako huu. Mimi nasema wakati bado sijafa, maanake unataka uje umsumbue mwenzako. Kuanzia leo hiyo kauli acha. Mimi ndo nasema kuanzia sasa maeneo haya nawagawa hivyo. Kwa hiyo ndo hivyo wanangu, sina maelezo mengine.
Asante baba. Asante baba kwa ulisi.
Hamna shida mwanangu, uwe na amani. Sasa ninashangaa huyu kijana wa kiume mambo yake yana anavyotamka tamka sijamuelewa, alafu anainuka kwa kiburi anaondoka. Yaani maana yake inaonekana kama anadharau huyu mwanangu, simuelewi kabisa. Okay. Mwanangu Chatonge, sawa, tunaona mwanangu unaenda kuchota maji.
Naam.
Naenda mtoni baba.
Mimi mwenzio mzee wenu nataka nikacheze na wenzangu bao. Kwa hiyo tutaonana baadaye.
Ah, sawa. Haya baadaye.
Sawa sawa mzee.
Haya wanangu.
Kaka baadaye.
Haya poa. Huyu mzee ulisi aliyotoa kiukweli sijaupenda. Na bora tu akacheze bao kwa wazee wenzake huko. Na huyu aliyoenda kuchota maji huyu, labda mzee siku itokea yupo atakipata.
Amina rafiki yangu. Yaani baba ametugaia viwanja, lakini kakangu penye ana wivu.
Yaani sijui hatakiwa nigawie.
Sikia nikwambie cha wote rafiki yangu. Yaani swala la msingi hapo ni kumtanguliza tu Mungu peke yake.
Yaani na hivi naondoka kanisani.
Hapo ndo utaweza. Kwani shida nini?
Mimi naenda kanisani nikitoka hapa, nyie sijui mnaelekea wapi?
Hata mimi si nitakuja pale kwenu kupitia, tutaenda kanisani wote.
Ah, sawa baadaye. Asante mfalme wa amani, wewe ndiye unayeweza. Tazama ni wakati wa jioni mfalme, naenda kupumzika Baba. Kila pepo anayejiinua katika malango yangu namkemea kwa jina la Yesu. Kila pepo anayejiinua katika malango yangu namkanyaga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Najifunika kwa damu yako Mwokozi. Mfalme ukanilinde katika jina la Yesu, nikiomba nikishukuru. Amen.
Lazima tuandae mazingira kwa ajili ya kikao kikuu. Hey, vijana wangu, njoo, kikao kimeanza. Tawile!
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 Asante sana. Nashukuru kwa kuwaona mmekuja. Mmeitikia wito, ni vizuri. Naona leo, naona kuna mada mpya hapa, si ndio?
Tawile!
Naona kuna mada mpya hapa, si ndio?
Tawile!
Naona kambi letu limeishiwa damu. Hivyo basi, kijana, toa maelekezo. Toa maelekezo.
Tawile mkuu, nashukuru kwa kunipa nafasi.
Tawile.
Vijana wangu,
Tawile.
Najua kuna mtu zamu yake kutoa kafara.
Tawile.
Na nyama tumeishiwa. Sasa nani huyo? Naomba ajitokeze, zamu yake kutoa kafara ili tuweze kutoa, tushirikiane katika kunywa damu. Ni muda mrefu sana na nilikuwa safari. Nimemisi kula nyama.
Zamu yangu kutoa kafara, lakini nimeishiwa kafara mkuu.
Hapana, lazima utoe. Mbona kuna wengine wametoa, lazima utoe. Mbona kuna dada yako pale, lazima utoe.
Hapana, dada yangu ndo mtu niliyebakia namtegemea mimi. Siwezi kumtoa dada yangu kafara.
Mkuu, mjibu basi atoe kafara. Mbona wote tumetoa, bado yeye tu.
Lazima atoe. Lazima atoe.
Tawile!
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 Furahi kuona nyuso zenu zenye furaha. Kijana unaleta masiara, lazima utoe kafara. Tawile!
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 Tawile! Lazima atoe kafara, lazima utoe kafara. Sasa kesho tunahitaji nyama. Kesho kwenye kikao cha kesho tunahitaji utoe kafara. Umesikia?
Sawa.
Tawile!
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 Tawile! Tawile!
Sasa vijana wangu, ningependa kuwaomba kitu kimoja. Tawile!
Tawile!
Napenda kukuona baba na kijana hapo.
Ndio.
Kesho naomba hutashiriki kikao. Hivyo basi, nenda kasimamie misukule yangu pale nyumbani.
Tawile!
Kailishe pumba pale nyumbani. Tawile!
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 Tawile! Tawile!
Tawile!
Tawile!
Yeah.
Naomba soda moja hapa ya chupa. Shukuru, nipo hapa. Nakupa. Kwamba vijana hadi saizi bado hajafika. Niko tu peke yangu. Matokea nini huko kweli? Ila labda ngoja ningoje ngoje, anaweza akawa anafika si muda mrefu. Kwa Mabuti naye hajafika. Wakati ndo kijana ambaye nategemea nikimkuta hapa naweza kupiga naye story na wenzake, na kimewakuta nini huko jamani? Wewe mimi ndo kukaa peke yangu. Peke yangu kabisa. Maisha sio kufanyana hivi jamani. Fikeni basi hata napoongea hivyo sikieni jamani. Vipi?
Heshima yako mkuu. Tawile.
Karibu.
Asante sana mkuu.
Umechelewa leo kufika.
Mkuu, nakwambia masuala ya shamba si unajua? Masuala ya shamba.
Shamba gani? Ndugu zetu wale wapo, wale watalima.
Wewe mkuu, tusiwategemee sana. Si unajua muda mwingine tunaweza tukawa tunapanga mipango ikaja ikafeli. Sisi tunajipa 100% kwenye kazi zetu.
Mimi sifeli ya chochote. Wewe ukiwa na shida kulima mimi nipo.
Kweli mkuu? Ni swala nzuri. Mabuti.
Mabuti.
Shimako.
Karibu.
Asante bwana.
Bwana Mabuti.
Bwana Kisepe vipi?
Kama kawaida.
Hivi jana tulikuwa wote?
Hapana.
Sasa bwana, jana katika kwenda msibani kuna dada mmoja alikuwa anamzika kule Isofu. Nikaipenda ile figo yake bwana.
Hujaachaka tu zile tabia zako za kula nanilia mafiligisi yaliyooza.
Yule dada kumbe alikuwa amemeza sumu, sijui ni vitu gani Mungu wangu. Tumbo acha linikonge. Tumbo limeninyonga hatari.
Kwanza umenifurahisha. Hongera sana. Napenda washirikina kama nyinyi.
acha
Napenda hicho kitu.
Kweli?
Mshikamano kama huo naupenda sana. Umenifurahisha kwanza ulipokula hicho.
Sema nini mkuu? Mimi siji kurudia tena.
Na bado kuna kingine tunakula cha mwanao.
Tena.
Sasa mkuu, mimi hapa ningeshauri kitu kwa sababu muda wenyewe unakimbia huu. Ni vema saa hizi tutawanyike ili jioni tuwahi.
Leo umetoa jambo zuri. Tunaondoka.
Mtondo bwana, tukamalidi chipero chichi. Tumaya bwana. Mtondo bwana. Tamaliza sasa. Habari. Baba. Asante. Pika hivyo unazo? Patiza 200.
No.
Sema na wewe bwana. Hai kile maana. Namshukuru. Asante.
Wale wazee wale wafahamu, niambie mimi. Wale wazee kama mzee mwenye kikofia.
Mbona unaonekana ndio mpole yule?
Acha ndugu yangu umepotea ndugu yangu.
Kweli?
Umepotea.
La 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 la.
La jamaa wanadharau hao. Kwamba wamepita hapa hawajatuona hao.
Wana kiburi. Wameyatimba.
Sio na shaka.
Muona kijana mweupe yule na visa naye toka kwa wazazi wake, na wazazi wangu walikuwa wapatani.
Ya.
Ila yule pale niliahidi kitu mbele ya wazazi wangu kwamba lazima aje kuwa kijakazi wangu. Mtoto mzuri, tunaita watoto wazuri eh?
Ameenda huyo.
Ameenda. Hilo sio na shaka.
Huyu wa kwetu huyu, wa kwetu.
Huyu atakuwa mlinzi wangu.
Ya.
Huyo ameenda huyo.
Nyumbani atakuwa anafanya kazi zote. Mtoto mzuri huyu.
Mwana kubali.
Basi sawa mkuu.
Nishamwekeaga idea toka muda.
Muda umeshaenda sana. Hebu saa hizi tukaanza kufanya maandalizi ili usiku tukutane kilingeni.
Ndio umeenda eh?
Ndio.
Napenda kuchangia mawazo kama hayo.
Takiwa tuende maana mimi bado tumbo halijakaa vizuri mkuu.
Ndio maana nawaambia Ni sawa.
Ndio.
Ni sawa, lakini naomba mzingatie. Leo tu Eh?
Sawa sawa. Sawa.
Basi sawa.
Sawa sawa.
Haina shida mkuu.
Basi tutajua.
Haya.
Tawile, tawile, tawile.
Sepe.
Bwana Mabutu sawa.
Nitiririka, hakuna kunifuta. E Mungu Baba, simama unitetee. Machozi yanitiririka, hakuna kunifuta.
Jikaze usilie.
E Mungu Baba,
Mdogo wangu. Usilie. Baba yetu tulimpenda ila Mungu kampenda zaidi. Kwa jikaze usilie. Tulia, najua tu ni maumivu ya muda kidogo yataisha. Unanisikia?
Nimekuelewa.
Basi tulia.
Hodi.
Karibu.
Asante.
Salama, karibuni.
Msiba jamani.
Asante sana.
Kazi ya mkuu haina makosa.
Ndio, ni mapenzi ya Mungu.
Napenda babangu. Utakuwa usijali, mtumishi wa Mungu, sawa? Ni kazi ya Mungu. Kila hali inakuwa sawa. Usijali. Kila kitu kitakuwa sawa.
Hapana, mimi napenda baba yangu.
Najua unampenda sana babako, lakini ni hivyo tu, Mungu ndo anapoamua. Usijali, sawa?
Pole.
Utakuwa sawa. Basi acha kulia.
Simama unitetee, machozi yanitiririka, hakuna wa kunifuta.
Yaani wewe utakuta
E Mungu Baba, simama unitetee.
Zaidi kumuomba Mungu. Yote ni mapito, yataishi.
Laiti kama angekwepo baba baba kwenye dunia, singekubali teketee.
Usilie tena.
Nasema laiti kama.
Asanteni sana kwa kuja kutupa pole,
Sawa, usijali.
maana sisi tulimpenda sana baba yetu, lakini Mwenyezi Mungu kampenda zaidi. Asanteni sana kwa kuja kutupa pole.
Sawa, sisi tunashukuru, tutaonana siku nyingine.
Sawa sawa, karibuni jamani, tupo.
Yanitiririka, hakuna kunifika, hakuna.